That the County Assembly of Machakos has suspended plenary and committee sittings that were scheduled to resume today after about a month-long recess following clashes between two factions of the House who have differed over a bid to impeach Speaker Anne Kiusya. And of course, ugly confrontation between the members of the Machakos County Assembly drawn from different factions ensued for the better part of the day as the ward representatives differed over a bid to oust Speaker Anne Kiusya, and of course, police officers from the Machakos Police Station were also called in to contain the escalating violence between the majority side led by Machakos Central MCA Nicholas Nzioka, who wanted the speaker removed from office, and the minority lead or led by Mua MCA Francis Nguka.
Kulikuwa tu na kiasi na mfurugano ama ile negotiation ya ni biashara gani yenye tutakuja kwa bunge. So of course side yetu yenye ndio ya walio wengi tulikuwa tunashinda wale wachache. Alafu sasa kwenye hiyo mfurugano ikakuwa sasa wachache wakafikiria, sijui walifikiria nini, nikaona wamevuta kiti ya majority whip, mheshimiwa anayewakilisha Matungulu West, wakamvutia kiti akaanguka chini.
So sisi tukifika by saa 3 walikuwa wamefika. Tulipoenda kwa mkutano wakasema ya kwamba hakuna mjadala wowote ambao watapitisha, watapiga kura waangushe mijadala yote. Na tukiwa pale wametu intimidate sana, wakatuambia wataonana na sisi sababu wao ni wengi, sisi ni wachache. Na wakati spika aliingia tukaanza kufanya balloting, wakaamua kupiga kura, wakasema wataangusha miswada yote, hakuna mswada itakuja kwa bunge. Sababu gani? Sababu walikuwa wanajua spika akiweza kuenda kwa bunge ama tukikuwa na biashara ya bunge hakuna chochote nini mambo ambayo walikuwa wanafikiria ati wanasema ati ya kwamba ati inakuja kufanywa ati itafanywa.